Ya kwanza rais wa nchi anapiga simu kuongea na washabiki katika jambo kama lile linalohusisha mtoto mwenye maradhi maalum au magonjwa adimu tuseme. Mtoto yule alisikia sauti ya rais pale, unadhani alifarijika kiasi gani? Sisi tuliokuwepo uwanjani tulifarijika kiasi gani? Na Watanzania waliokuwa wanaangalia kupitia Azam. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunasema hatuna la kusema zaidi ya kusema tunasema asante tu kwake na kwa serikali yake ya awamu ya sita anayoiongoza. Mechi ile ilitimiza malengo ya kukusanya fedha kwa ajili ya mfuko wa Ally Kimara, takriban shilingi milioni 41 so far zinaingia kwenye mfuko wa Ally Kimara Foundation, zikiwemo asilimia 40 za mapato ya mchezo ule ambazo ukiondoa gharama za mchezo zimefika milioni 5. Hizo ni gharama, hizo ni asilimia 40 ya mapato. Hapo ondoa expenses za mechi kama mnavyofahamu taratibu zilivyo. Na hapa pia tuwashukuru wenzetu wa NCAD, bodi ya ligi na wote TFF waliofanikisha kuweza kupatikana kwa mapato yale, na kipekee watu wa Azam Complex, management ya Azam FC na Azam Complex wamekuwa waungwana sana. Azam wakati fulani unajiuliza waliletwa kwa ajili ya nini? Waliletwa kwa ajili ya kusaidiana na Watanzania wenzao kupeleka mambo mbele. Kwa sisi watu wa football, Azam wana nafasi ya kipekee kabisa. Wangeweza kudai gharama za uwanja, wanatumia taa pale, lakini kiungwana kabisa Azam FC na Azam Complex kwa maana SSB waliondoa hizo gharama za mchezo za uwanja. Tupelekeeni salamu zetu za shukrani kwa mchango wao mkubwa kwa ajili ya mpira, lakini kwa ajili ya taasisi. Kwa hiyo imepatikana pale 5 million ya 40% tulioipeleka kwa ajili ya Kimara Foundation. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mnajua alichanga milioni 15, lakini GSM Foundation wametoa milioni 10. Pia kuna waheshimiwa wabunge wawili nao walipiga simu pale, Mheshimiwa Anthony Mavunde, naibu waziri wa kilimo na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, kaka yetu Msukuma, mbunge wa Geita nadhani vijijini, naye ametoa shilingi milioni 2 kama Mheshimiwa Mavunde. RC wa Dar es Salaam kaka yetu Amos Makalla naye amechanga shilingi milioni 2. Director General wa CRDB ndugu yetu Majid Sekela naye amechanga milioni 2. Lakini pia mbunge wa zamani wa jimbo la Temeke kaka yetu Abasi Mtemvu naye ametoa, kwa maana Mtemvu Foundation wamechanga milioni 1, na bado tunaendelea kupokea michango hii ambayo itapita direct kwenye foundation.
Zanzibar Insurance. Zanzibar Insurance.
Na Zanzibar Insurance ananikumbusha hapa Bumbuli, nao wametoa shilingi milioni 2 kupitia kwa mkurugenzi mkuu ndugu yetu Arafat Haji ambaye ni excom member wa Young Africans. Pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa makamu wa rais, our brother, our leader ndugu yetu Hemed Suleiman Abdullah, nao walinunua tiketi 200 za VIP kwa ajili ya kitakachopatikana kiende kwenye foundation. Kwa hiyo mpaka sasa tuna hesabu ya shilingi milioni 41.
Na kama alivyosema mama wa Ali, hizi haziendi kumsaidia Ali direct, hasa zinakwenda katika kufanya tafiti ya aina ya maradhi yale. Na kwa kumalizia, nitoe wito sasa kwa clubs nyingine ziendelee kuchangia jamii yetu, ziendelee kushirikiana na serikali katika kutatua matatizo na challenges za watu. Mpira hauishii kwenye kucheza tu na kushangilia ushindi. Club kubwa kama hii ya Yanga ni club ya watu, ina fans mamilioni kwa mamilioni ya mashabiki. Hawa fans wetu wana changamoto zao. Najua hatuwezi kutatua na sio kazi yetu kutatua changamoto za fans wote, lakini walau tuonyeshe kwa vitendo dhamira yetu ya kusaidiana na serikali, ya kusaidiana na jamii katika kuzikabili na katika kuzitatua changamoto za watu wetu. Young Africans inafanya hivyo na itaendelea kufanya hivyo kwa sababu hii ni klabu ya watu. Hii klabu ni ya watu na watu wana changamoto zao. Kwa hiyo tunatoa wito kwa clubs nyingine zikifanya hivi, angalau tutakuwa tuna share sasa furaha yetu ya kupenda mpira na shida na matatizo ya watu. Hilo ndio la kwanza, na hapa niwashukuru tena wanahabari kwa kuonyesha weledi wenu, kuonyesha umahiri wenu katika jambo lililopita hili. Sisi Yanga mmetukosha sana, mmetukosha kweli kweli tena. Hata wale waandishi ambao wakati fulani unaona hawa wanatukerakera, lakini katika jambo lile kusema kweli, alhamdulillah, Mungu awabariki sana, tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Jambo la pili,